21 mstari wa 6 mpaka wa 9. Hesabu sura ya 21 mstari wa 6 hadi wa 9, ambapo hapa tunaona habari ya wana wa Israeli, tunaona habari ya nyoka wa moto, wale ambao Mungu aliwaruhusu. Hii naweza nikasoma baadaye. Alafu tunaona na nyoka wa shaba, yani nyoka wa moto nimeita kama jaribu, alafu nyoka wa shaba jawabu la Mungu. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mistari ninapokutajia, unapoiandika unaweza ukanyumbulisha, au baadaye naweza nikai forward kwenye group walio kwenye WhatsApp, uangalie huo mtiririko afu ikusaidie kusoma. Ukiangalia wenyewe unaweza usifaidi sana, kwa sababu ile ukinisikiliza, kwa sababu nitaongea zaidi ya nilivyoandika. Bwana asifiwe sana. Hii ni mwongozo wa kunisaidia. Alafu Daniel sura ya 3 mstari wa 19 mpaka 25. Katika hili tunamuona Shadrach, Meshach na Abednego kama wenyewe wahusika. Alafu tunauona moto kama jaribu. Bwana asifiwe sana. Tunauona moto kama nini? Kama jaribu. Alafu tunamuona mtu wa nne kama jawabu la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa nne kama nini? Jawabu la Mungu. Tutasoma pia Daniel 6 mstari wa 16 mpaka wa 24. Tutasoma Daniel 6 mstari wa 16 mpaka wa 24. Katika hii tunamuona Daniel, Bwana asifiwe sana. Alafu tunaona simba au makano ya simba kama jaribu. Alafu bado tunauona malaika kama jawabu la Mungu. Yaani ukiona, yani kama una shauku na maneno ya Mungu, mpaka hapa ninapoongea unaweza kama umejisikia kuanza kusisimka. Bwana asifiwe sana. Manake katika kila changamoto bado jawabu la Mungu lilifanya nini? Lilikuwepo. Haleluya. Alafu tunakwenda Matendo. Nini baadhi ya mistari, somo inaweza kuwa na mistari mingi sana, nimechagua michache. Matendo 16:23 mpaka 26. 16:23 mpaka 26. Katika hili tunamuona Paulo na Sila. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Paulo na nani? Na Sila. Alafu tunaliona gereza kama jaribu tena. Haleluya. Tunaliona gereza kama nini? Kama jaribu. Alafu tunasoma pia tunakutana na tetemeko kama jaribu, kama jawabu la Mungu. Hapa sasa sio malaika wala sio nini, ni nini? Tetemeko. Yaani Mungu anaweza akatumia chochote kuleta majibu. Haleluya. Ukimuelewa sana Mungu utatulia wakati wote. Wakati mwingine mpaka unaweza kushangaa, mtu anaweza kukuona akadhani kwamba unaelea hewani, lakini kumbe wakati mwingine akijua unaoyapitia anaweza akajikuta hawezi hata kuwa karibu na wewe. Lakini kwa nini? Kwa sababu unafahamu kufloat pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Somo muhimu sana hili. Usipolielewa leo wana rekodi, litakusaidia mbele ya safari. Bwana sifiwe. Yohana 11 tuangalie mstari wa 3 mpaka wa 6. Hapa tunamuona Lazaro, tunamuona Mariamu, tunamuona na Martha. Alafu pia tunaona kifo au kufa kwa Lazaro kama jaribu ambalo lilitokea katika hii familia. Lakini hapo hapo tunauona ufufuo wa Lazaro kama jawabu la Mungu. Katika kila changamoto tumeona jaribu lipo, lakini Mungu ameleta jawabu. Bwana asifiwe sana. Kabla sasa kuongea, ngoja nimshukuru Mungu. Baba, asante. Nakushukuru kwa ajili ya maneno haya ambayo Mungu unakwenda kusema nasi. Libariki neno lako, bariki kila mmoja. Zaidi sana unipake mafuta zaidi na zaidi, ili Baba niongee sawa sawa na utakavyo wewe, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Sasa nitajaribu kuongea, kama tutaweza kuongelea wote is fine, lakini ujumbe ni mmoja. Tutaangalia, tusome walau ile Hesabu 21. Hesabu 21 ambayo nimekutajia hapo. Yes, na dakika chache. Hesabu 21. Hesabu 21 tuanzie ule mstari wa 6. Biblia inasema Bwana akatuma nyoka. Umesikia hapo? Bwana akafanya nini? Akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Ni mistari unaweza kuona kawaida, lakini ukisoma hapo utaona namna Mungu anavyofanya kazi. Na ndio tunafundisha mchana wa leo. Mungu anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Namna Mungu anavyofanya. Ukielewa, nataka nikwambie hutanungunika, hutasononeka, bali siku zote utasonga mbele. Watasikia unaimba katikati ya moto, katikati ya simba wakali wanasikia wimbo. Achana watu ambao wanaimba wakati wako vizuri, ndio wanaimba, ndio wanatunga nyimbo, lakini mambo yakiwa magumu husikii nyimbo zao tena. Ujue bado hawajamuelewa Jehova. Haleluya. Sasa sikia. Katika hii hapa nimechanganua pia katika hiyo Hesabu 21:6 mpaka 9, ambao nimesema ni wana wa Israeli, nyoka wa moto na nyoka wa shaba kama jawabu la Mungu. Ni kweli kabisa katika hapa tunaona kwamba Israeli walizungukwa na nyoka za moto. Hiyo haipingiki. Ni kweli nyoka walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli kabisa kwa kila aliyeumwa na nyoka alikufa. Kwa nini? Kwa sababu walimnungunikia Mungu. Unajua walinungunika vibaya, kwa sababu mistari ya juu pale walikinungunikia mpaka chakula ambacho Mungu amewapa, wakakiita dhaifu. Yaani Mungu amewapa mana, wakanungunika mpaka wakaita mana ambayo Mungu amewapa kwamba ni dhaifu. Ikamghadhibisha Mungu. Na hapa tutajifunza katika mengine yote namna ambavyo majaribu yanakuja. Yaani vipimo vya kuhakikisha kwamba unasonga mbele. Hapa tunaona kwamba sio shetani wala sio mtu mwingine yote aliyeleta nyoka za shaba, nyoka za moto. Tukiangalia habari zingine, Nebukadnezar aliamuru tanuru liwekwe. Ukiangalia wakina Paulo, wako walioamuru watupwe gerezani. Lakini hapa ni Mungu mwenyewe akaleta nyoka za moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Mungu akaleta. Kwa hiyo ni kweli kabisa waliumwa na nyoka na walikufa. Na walipokufa wale nyoka waliowaumwa hawakuletwa na shetani, waliletwa na Mungu mwenyewe. Sasa Mungu akatuma. Simpo tupo watumishi wasema nimetumwa na Bwana kuleta habari njema. Sijui kama una tafakari, nimetumwa na Bwana kuleta habari njema. This time Mungu alituma nyoka. Mungu alituma nyoka kuipeleka ghadhabu yake kwa wana wa Israeli. Omba usifike hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini habari njema ikoje? Habari njema ni kwamba hawa jamaa walielewa kitu. Walichokifanya walifanyaje? Walimlilia Mungu. Haleluya. Walifanya nini? Walimlilia Mungu. Sasa siri kubwa nataka nikuonyeshe hapa. Walipomlilia Mungu, tunapomlilia Mungu, Mungu anasikia maombi yetu. Mungu anasikia vilio vyetu. Walipogeuka na kumlilia Mungu akasema yes, hichi ndicho ninachokitaka. Lakini Mungu alifanya nini? Siri kubwa ambayo tuipate tena. Mungu alifanya nini? Naomba uelewe. Hebu fungua macho. Nikiona mnasinzia nitasimamisha mpaka kieleweke. Bwana siwe sana. Kiona mnasinzia nitakusimamisheni, tujinyoshe nyoshe. Maana leo simuona leo sicharuki, sifanye nini, na nataka niweke kitu fulani taratibu. Bwana siwe sana. Nikiona mnasinzia na kuinua, tutainuka wote ili tukubebe usionekane ni wewe ulikuwa unasinzia. Sawa. Na wachangamsha kidogo, najua joto kidogo inawezekana kukupitia, lakini jitahidi unifuatilie. Bwana asifiwe sana. Jitahidi unifuatilie. Wala sio kwamba wewe ukisinzia, mwili pia una spring zake, wakati mwingine zina goma. Na hasa tuliokaa toka asubuhi. Bwana asifiwe sana. Sasa siri kubwa nataka nikwambie hapa. Mungu aliwatuma nyoka, nyoka za moto. Unajua useme labda naongea Kiswahili cha Kinyakyusa, inaongea kama kilivyoandikwa. Mimi ningeongea cha kwangu ningesema nyoka wa moto, si ndio? Biblia imesema nyoka za moto. Sasa mimi ni nani nibadilishe? Na mimi nasema hivyo, nyoka za nini? Za moto. Sasa kama wewe mwalimu wa Kiswahili uko hapo, wewe chukuliana na sisi tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema nyoka za moto. Ni Mungu aliyewatuma. Sasa hawa watu wakamlilia Mungu. Sasa habari nataka ujifunze hapa. Hivi kama Mungu alizituma nyoka, alafu hawa watu wamemlilia Mungu, ni kweli amekubali maombi yao, maana alileta jawabu, si ndio? Sasa kama ni yeye alizituma nyoka za moto, kwa nini asiziondoe nyoka za moto? Si amemlilia? Kwa nini asiziondoe nyoka za moto? Ndio siri nataka ujue Mungu anavyotenda. Bwana asifiwe sana.
Tunaona kwamba Biblia inasema kwamba Mungu hakuwaondoa nyoka wa moto, nyoka za moto, pamoja na kuwa ni yeye aliyewatuma. Pamoja na kwamba ni yeye aliwatuma, lakini walipomlilia hakuwaondoa. Alichokifanya akafanyaje? Mungu alimuinua nyoka wa shaba. Haleluya. Sasa hapo ndipo uwe unamuelewa Mungu. Uwe unamuelewa Mungu anavyofanya kazi. Haleluya. Na hii ndio gia ambayo tunatembea nayo. Nilikuwa sehemu moja nikawa naongea, naambia wakati corona inaanzaanza, nikawa nahubiri, naongea pale, nikamwambia sikia, namwamini Mungu atatutetea katika janga hili, atatupigania. Kipindi hicho bado sijui ndio yuko mmoja au nini. Nikamwambia maneno haya, sikia, ninapoongea habari hizi, hata nikitoka hapa nikisikia saizi viko 10, 20, 30, 40, 50, sitabadilisha kuendelea kumwamini Mungu, kwa sababu idadi ya vinavyotokea sivyo ambavyo vinamtambulisha Mungu. Haleluya. Sasa watu unakuta wakiona tu mbona linaendelea, uko wapi Mungu? Mbona manabii walitabiri lakini vitu vinaendelea? Wewe bado hujamjua Mungu. Kwa sababu Mungu kazi yake sio kuondoa zile changamoto ambazo zimetuzunguka. Mungu kazi yake ni kutupa nguvu na ushindi ya kushinda changamoto ambazo tunapitia. Haleluya. Ndivyo anavyofanya Mungu. Wapendwa, ndivyo anavyofanya Mungu. Naomba mnielewe, ndivyo anavyofanya Mungu. Ukikaa unangoja Mungu akaushe yanayokusonga songa ili uendelee mbele, utasubiri sana. Ni sawa na kuisubiri meli airport. Umekaa airport unasema nina mzigo wangu unakuja na meli kutoka Japan, uko airport. Utakuja kuiona hiyo meli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima umuelewe Mungu anavyofanya. Nimesoma jamani, umeona nimekutajia misomo, nimekusomea mistari mingi, si ndio? Sasa utanibadilishaje hapo? Yaani ndivyo ambavyo Mungu anavyofanya kazi. Yaani nimesoma, nimeangalia wanaopita kwenye changamoto. Kama kuna mahali Mungu aliamua kushughulika na changamoto yenyewe ni chache sana, lakini nyingi aliziacha changamoto zipo, watu wake wakapita. Haleluya. Haleluya. Kila sikiza sasa. Si wa kwanza alikuwa anashughulika na jeuri yao. Kwa hiyo sasa kila aliyemtazama nyoka wa shaba alipona hata kama aligongwa na nyoka. Kila aliyemtazama nyoka, kwa sababu akaweka sharti, asingewacha kirahisi rahisi. Yaani mimi nimewapa mana, wamekiita chakula dhaifu. Alafu wamelia tu kidogo, niwaambie haya nimewasamehe, endeleeni. Mtapona kwa imani. Haleluya. Ndio maana nasema kila mtu ataishi kwa nini? Kwa imani. Unafikiri imani imeanza Agano Jipya toka mwanzo? Akaona hawa dawa yao, chakula nimewapa wamekiita dhaifu, na mimi nimekasirika, nimewaletea nyoka za moto. Sasa wamenililia, hawatoki hivi hivi. Lazima ili ulingane na mimi Mungu ni kwa imani. Je, una imani na mimi? Maana hujaiamini, maana hujaamini nililokufanyia jana. Leo umeingia kwenye changamoto, unapolia haondoi ile changamoto, anamuinua nyoka wa shaba jangwani. Haleluya. Anamuinua nyoka wa shaba. Kwa hiyo mtazame, atakayemtazama nyoka wa shaba anapona, asiyemtazama anakufa, hata kama ni mwimbaji mzuri wa mapambio. Hapa shaiti ilikuwa sio kuimba wala sio kuhubiri. Hata kama ni mhubiri mzuri, usipotazama nyoka wa shaba unakwenda, ukigongwa na nyoka unaondoka. Lakini ukimtazama nyoka wa shaba, hata kama ulikuwa hujui mstari wa Biblia umeandikwa wapi, upo upo tu, ile at least ndio umesikia kwa mara ya kwanza. Ukimtazama nyoka wa shaba, ukishika huo unapona. Haleluya. Kama kutufundisha bishop hapa kwamba cha msingi ilikuwa ni damu. Haijalishi huko ndani unafanya nini, wewe cha msingi damu iko kwenye mimbo. Hata kama chokola ingia ndani, damu kwenye mimbo itampona chokola. Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa. Nyoka wa shaba alipoinuliwa hakukuwa na sharti lingine tena. Sharti ni kumtazama nyoka wa shaba. Ukimtazama umepona. Hakuambiwa mtazame kwa jicho moja au macho mawili au mtazame kwa miwani. Ukimtazama nyoka wa shaba, maana hiyo ilikuwa ni tendo la imani, na Mungu alikuwa analikubali hilo peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waliotazama walipona. Hata nyoka kama anakugonga hapa pap, wewe wakati huo ukainua hivi, ile sumu haina nguvu ndani yako kwa sababu umemtazama nyoka wa shaba. Ndivyo ilivyokuwa. Haleluya. Kwa hiyo ukielewa hivyo, hata katika ulimwengu tuliopo sasa, hata yaibuke mambo mazito namna gani, kinachotakiwa sisi tuendelee kumtazama nyoka wetu wa shaba ambaye ni Yesu Kristo aliyeinuliwa. Haleluya. Maana ndiye aliyefananishwa na nyoka wa shaba. Kama Musa alivyomuinua, Nyoka wa shaba, ndivyo nami nitakavyofanya nini? Nitakavyoinuliwa. Kila lililofanyika Agano la Kale lilikuwa tafsiri ya Agano Jipya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumeona hapa Mungu mwenyewe ndiye aliyeleta nyoka, lakini Mungu hakuondoa nyoka, akaleta namna nyingine. Twende kwa watu wengine. Daniel, tukisoma Daniel hapa nimekwambia Shadrach, Meshach na Abednego ambao walikuwa na jaribu la moto, na mtu wa nne tumemwona ambao ni jaribu la Mungu. Hapa nasema hivi, ni kweli walitupwa katika tanuru la moto. Hiyo haipingi. Ni kweli kabisa walitupwa kwenye tanuru la moto. Mngeweza kufikiri kama Biblia imeandika tu. Haijaandika tu. Ni kweli walitupwa kwenye tanuru la nini? La moto. Moto ulikuwa mkali sana hata ukawaua wale waliofanya nini? Waliowaleta. Yaani wale waliowabeba kina Shadrach, Meshach na Abednego, wao walilambwa na moto, lakini wao walifika kwenye moto. Huo ndio muujiza wa kwanza. Sijui kama unaelewa. Unasoma Biblia wewe unajipa raha wakati mwingine kutafakari. Haleluya. Huo ndio muujiza wa moto. Wewe fikiria, mimi nimebebwa na watu hapa. Hilo ndio tanuru la moto. Wananileta wanitupe kwenye moto. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla mimi sijaingia kwenye moto, wao huko wamelambwa na moto, wamekufa wote. Alafu mimi natua kwenye moto. Huo ndio muujiza wa kwanza. Kwa sababu anasema kwa ukali wa ule moto, yani uliwalamba, uliwayeyusha huku juu na mifupa yao wote, lakini wao wakatua kama walivyo. Huo ndio muujiza wapendwa. Ngoja nikwambie, kuna jaribu unaweza ukapitia wewe. Yaani unapolisikia lile jaribu ndio muujiza wenyewe, kwa sababu kwa jaribu hilo kuna wengine huwa hata walisikii, wanakufa kabla hata hawajalisikia hilo jaribu. Sijui kama naelewa watu wa Kanaani. Sijui kama wananielewa. Kuna ajali unaweza kupata wewe. Bwana asifiwe sana. Ukatoka labda umevunjika mguu kidogo au nini, unasema yani Mungu alikuwa wapi? Wewe unakosea. Yani kitendo hata cha kujiuliza Mungu alikuwa wapi, umetoka unaona kuna ajali imetokea. Huo ndio muujiza wa kwanza. Wewe unaweza kungoja muujiza wa kupona mguu. Wewe umechelewa sana wewe. Kwa sababu unakuta ni ajali ambayo ulitakiwa usitoke, lakini umetoka. Huo ndio muujiza wa nini? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwelewa Mungu hivyo utakuwa na shukrani kila siku mbele za Mungu. Utakuwa unamshukuru Mungu, wala hutakuwa unajilaumu, oh Mungu ulikuwa wapi? Nasema wari kugu, kama ndio Mnyakyusa unaweza kumwambia Mungu wari kugu. Yuko pale pale. By the way, wewe sio wa kwanza kushuhudiwa mambo mazito yakikupata. Niliwahi kuambia hapa siku moja, ameshashuhudia mambo makubwa sana Mungu. Makubwa mno. Ameshuhudia mwanae anasurubishwa. Wewe unafanya mchezo. Mwanae mpendwa, amesema mwanae wa pekee ameshuhudia akitemewa mate na kusurubishwa. Itakuwa wewe. Amen. Wala sio sana. Sio kama nimeondoa thamani yako. Nataka nikuoneshe uone. Lakini na wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Si ulisulubishwa pamoja naye. Kwa hiyo nikimsema Yesu maana na wewe. Sasa unamlet down, unamwangusha Mungu pale ambapo unaanza, Mungu sasa ilikuwaje? Ulikuwa wapi? Pale pale ambapo nilikuwa namwangalia Yesu akitemewa mate na kupigwa, bado niko pale pale. Wewe songa mbele. Haleluya. Mimi unasema hili, Kuna wakati mwingine watesi hawakamatiki. Mungu anakuwa ameruhusu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Wale wanachukua mawe, unasema kwa nini Mungu asingewapiga ganzi wajikuta akitaka kurusha jiwe anashindwa? Hamna, hawatashindwa. Tena litaenda kwa nguvu kuliko jana. Lakini kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Jehova. Sijui kama unanielewa. Ukikaa hivyo na Mungu, nataka nikwambie utakuwa ni mtu wa furaha siku zote, mtu wa amani. Hakuna ambalo litakutoa katika amani ya Yesu Kristo. Haleluya. Lakini vinginevyo utaanza kujikagua, labda hujaokoka vizuri, labda umemwacha Yesu. Kumbe Yesu hujamwacha, umeingia kwenye pressing and crushing. Unafahamu pressing and crushing? Unapotengeneza mafuta, zile mbegu zinasukwasukwa kweli kweli ili yapatikane. Unajua wewe kwa mfano angalia alizeti, mtu akikwambia hii alizeti ni mafuta, huwezi ukaamini, si ndio? Lakini ili yapatikane, inaingia kwenye mashine, inabonyezwa kweli kweli, yanapatikana mafuta. Haleluya. Unajuaje basi upo katika mbonyezo wa kutoa mafuta yanayofaa? Haleluya. Una maganda wakati mwingine inabidi uminywe. Haleluya. Kwa watu unaona kabisa Mungu alituma, anasema hivi, waliingia kwenye moto ijapokuwa hawakupaswa kufika humo. Ile nimeshaizungumzia.
Mungu hakuuzimisha moto. Ndio vitu ambavyo nataka niviongee leo. Tunaona Mungu hakufanya nini? Hakuzima moto. Mungu hakuzimisha moto. Wewe huo moto unaofunga na kuomba unataka Mungu auzimishe. Naomba tu nikuvunje moyo leo, hatazima. Bwana asifiwe sana. I'm sorry to say Bishop, nawavunja moyo watumishi wa Bwana. Huo moto Mungu atafanya nini? Hatazima. Siku moja nilikuwa natafakari kwa nini Mungu hangaiki na kuzima moto. Nikajifunza kitu kimoja, Mungu ni sovereign God, ni Mungu mkubwa sana. Ni Mungu mkubwa sana. Moto umeandaliwa na Nebukadneza. Yaani Mungu akiona solution ya kumwokoa Shadrach, Meshach na Abednego ni kuzima moto, manake Mungu anataka kutangaza ya kwamba kile alichokifanya Nebukadneza ni kikubwa sana mpaka inabidi Mungu ashughulike nacho ndipo watoe watu wake. Sasa Mungu kuonyesha yeye ni Mungu mkubwa kupita kawaida, na kwamba alipokaa yeye akiinua miguu moto unatoka. Haleluya. Akinyosha mkono ni moto unatoka. Akataka kuonyesha Nebukadneza kwamba huo moto wako ni cha mtoto. Kwa hiyo ukoleze hata mara 7, ukoleze hata mara 100, ukoleze hata mara 1000, ukoleze vyovyote vile, lakini mimi niko na watu wangu. Haleluya. Mimi niko na watu wangu. Koleza unavyotaka, lakini mimi nitawarescue watu wangu. Ndio maana wale Nebukadneza akakoleza moto ukaua watu wake mwenyewe. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Wewe wacha ukolezee moto watu. Nataka nikwambie, time will tell. Watawaka moto wenyewe. Watawaka moto wenyewe. Watawaka moto wenyewe. Haleluya. Haleluya. Watawaka moto wenyewe. Na inarekodiwa, si ndio? Enyi watesi mnaotesa watu, sikia neno hili, mtawaka moto. Watawaka moto wenyewe. Kwa hiyo wewe usitafutize kusema Mungu zima moto. Mungu hana huo mpango. Hana huo mpango wa kuzima moto. Azimeje? Wewe ndio umechagua solution ni kuzima moto. Lakini Mungu, kwa mfano walipofika bahari ya Shamu wale watu, wewe ungekuwa ungesema solution ni kufanya nini? Ni kujenga daraja. Lakini Mungu hakujenga daraja. Mungu akatengeneza njia pasipo na njia. Huyo ndiye Mungu ambaye tunasema habari zake. Wakati mwingine unasema, Bwana zima moto, moto umeinuka. Unamkosea Mungu kwa sababu unajuaje kama Mungu hana mpango wa kuzima moto, ana namna nyingine? Mkumbuke Jehoshaphat alipoona wana wa Amoni na wa Moabu wamemfuata, wa Moabi, akalia mbele za Mungu, akaitisha maombi, akasema, Bwana, litazame jeshi hili kubwa linalotujia. Sisi hatuna nguvu ya kushindana nao, lakini macho yetu yanakutazama wewe. Macho yetu yanakutazama. Mungu alipogundua macho yao yanamtazama yeye, akamwambia, this is what I want. Akasema relax. Haleluya. Tulieni. Akasema sikia, vita sio vyenu, vita ni vya kwangu. Yaani ukifanya hivyo vita ni vya kwako. Hamuhitaji kupigana vita. Yaani Mungu ukishamfurahisha, hala huhitaji kupigana vita. Huhitaji. Akamwambia wewe panga watu waanze kuimba. Mara Mungu akagundua watu wananitazama mimi. Haya sasa sharti nini? Muimbe. Wala aliwaambia mtazame nyoka wa shaba, au akawaambia fanya nini? Imba. Unaona maadui wanakuja na mafarasi, wanakuja na mabunduki, wanakuja nini? Lakini mmepewa sharti. Sasa usije kusema jamani hapana, hii haitoshi peke yake. Hebu tutengeneze kikosi kingine cha kufunga na kuomba. Mmeambiwa tengeneza watu wa kuimba. Basi. Haleluya. Kwa hiyo wanakuja wale wa Moabi wanakuja, lakini wanasema haleluya, fadhili zako ni za milele, hakuna kama wewe. Sema angalia wale wameshachanganyikiwa, tuwafuate. Kabla hajafanya hivyo, Mungu akachanganya akili zao, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wao wanaimba, wao wanapigana. Haleluya. Wakamalizana wenyewe. Nataka nikwambie, watamalizana wenyewe kama wewe utakaa vizuri na Bwana. Watachapana vizuri mno, alafu utakuwa unaonea huruma. Amemchapana yule. Ndio wanachapana wenyewe. We tulia kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu hakuzima moto. Mungu alimtuma malaika wake. Nimekwambia malaika ndio jawabu. Mungu alimtuma malaika wake katikati ya moto na kufunga nguvu ya moto. Yaani malaika akaingia. Haleluya. Aliposhika malaika pale, moto wenyewe ukajua hiki sio kiumbe cha kawaida. Ukatulia. Kwa ijapokuwa unawaka, lakini uligeuka kuwa toi. Sababu ule moto ule wa mapambo tu, ukishika wala hamna joto. Ukageuka kuwa toi. Lakini moto huo huo una nguvu kwa watesi wa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Haleluya. Lakini kwao Mungu amekamata moto. Haleluya. Amekamata moto. Wakajikuta wanatoka salama. Haleluya. Wakatoka katika moto ule bila madhara yoyote, bila hata nguo zao kunuka. Sasa swali ambalo unajua ukisoma hizi habari unaweza ukachukulia kirahisi. Lakini najua kabisa ungekuwa wewe au na mimi leo tungejiuliza, huyu Mungu tumemtetea, tumetetea imani mbele ya Nebukadneza, kwa nini hakutupigania? Unafikiri alikuwa mbali? Wakati pale wanabishana Nebukadneza, wanamwambia sisi hatutasujudia, tunajua Mungu atatuokoa, hata asipotuokoa hatutasujudia miungu yako. Mungu akasema yes, hiki ndicho ninachokitaka. Haleluya. Akasema mwache amalize majivuno yake yote, mwache amalize ujeuri wake wote. Mimi kwa saizi sihangaiki na Nebukadneza, mimi nahangaika na nini? Na muujiza. Ndivyo Mungu anavyofanya. Anafanya kitu ambacho yule ambaye anakusumbua, wale ambao wanakusumbua wataanza kumtukuza Mungu wenyewe. Maana Nebukadneza alitukuza Mungu Bwana. Huenda hata sisi hatujaimba kama alivyoimba Nebukadneza. Hakuna Mungu kama huyo. Yaani yeye ndio akaanza kusifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya watu ambao wamesimama. Wakati mwingine Mungu wetu hatukuzwi na mataifa kwa sababu tumekuwa mlenda mlenda sana. Hata maombi kama unapeleka mbele za Mungu kushughulikia issue, Mungu anacheki anaona da, bado hajanielewa hawa. Hey Mungu, imekuwaje sasa? Why this Lord? Kama unajua na Kiingereza. Why this Lord? Unasikia Mungu anakuambia, ukitulia kimya kidogo utasikia Mungu anakuambia why not? Uitaka naona muda wangu umekwenda, iko mbele kidogo dakika kama 6 7 hivi. Haleluya. Haleluya. Why not? Kwa nini uitaka isiwe hivyo? Wewe, kwa nini uitaka isiwe hivyo? Wewe mtazame Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtazame Mungu. Kwa hiyo hawa watu wakashinda. Wakashinda kwa sababu walimwamini Mungu na walikuwa tayari kwa lolote. Walijua Mungu anaweza kuwatetea hata katikati ya moto. Na walijua hata kama hatawatetea kwao sio issue. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Walijaa maarifa ya kimungu. Wakajua kufa ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Kuishi ni nini? Ni Kristo, kufa ni faida. Unakuwa na maandiko hayo kwamba nitaishi, sitakufa, nitaishi ili niasimulie matendo ya nani? Ya Bwana. Ndio maana yake kuishi ni nini? Ni Kristo. Lakini nikifa, unalivuta tena la Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Haleluya. Yaani ni heri. Haleluya. Ukifika hapo unakuwa umemshinda adui. Alafu na Mungu sasa anafanya vile apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakatoka katika moto. Tumesoma habari za Daniel. Daniel mtumishi wa Mungu na makano ya simba ambao ilikuwa ni jaribu. Mungu alituma malaika kumwokoa Daniel. Ni kweli kabisa Daniel alitupwa katika nini? Makano ya simba. Habari njema ya kushangaza, Mungu hakuwaua simba. Sijui kama mnaelewa ninachoongea leo. Mnaelewa ninachoongea leo? Yaani naongelea yale majaribu ambayo yanawapata watu. Mungu kama anampenda Daniel angesema wale simba kabla Daniel hajafika nitawapiga flati wote watakufa. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Haleluya. Hakufanya hivyo. Wewe ya kutaka Mungu auwe umeyatoa wapi? Baba, nikiamka kesho asionekane hata mmoja, umeyatoa wapi? Wataonekana na wataonekana na uzao wao. Maana unajua wanazaliana. Jana walikuwa wawili, kesho utakuta wako 6, wako 7. Sema wamezidi kuongezeka. Bwana, tazama mwanao. Utatunga hizo nyimbo mpaka utachanganyikiwa. Hawataisha, watazidi, watazaliana, maana wanapeana taarifa kwa taarifa yako. Wataongezeka. Utashangaa, unasema hata jioni mimi nilifikiri wewe ndio uko na mimi, unashangaa naye amekushiti. Nimebaki peke yangu. Unatunga wimbo. Hizi nyimbo za waimbaji tuzifuatiliage. Kuna zingine bwana watu wamepitia experience ya ajabu afu wanatunga nyimbo naona nimebaki peke yangu. Ukifuatilia kumbe aliona John, Salome wote wamemshiti akatunga kawimbo nimebaki peke yangu. Haleluya.
Usihangaike nayo, watazaliana, wataongezeka, watakuwa jeshi kubwa, lakini wewe mtazame Yesu Kristo aliyekuokoa peke yake, atakufikisha mbali katika jina la Yesu Kristo. Na zuri zaidi, Mungu kwanza ye mwenyewe, unajua Mungu naye katika watu, ndio maana anasema wewe usipokee sifa. Maana kama nikupe siri, kwa nini amesema usipokee sifa? Ana wivu. Yaani yeye ndio anapenda sifa kuliko wote. Unajua hicho? Umenisikia? Yeye ndio anapenda nini? Yaani anapenda sifa Mungu. Sasa ndio maana ukibeba sifa mnakosana. Fanya yote afu useme ni mimi bwana nimefanya tu kwa sababu wewe ndio umenitia nguvu basi. Sasa yes, na kesho tena utafanya uniletee nini? Sifa. Sasa akipiga wawili tu ambao wanasumbua, kasifa kadogodogo, si ndio? Wacha wakusanyike wawe maelfu, afu wapulize. Afu seme hey, hakuna kama Bwana. Sema yes. Anafly. Hallelujah. Yes. Sasa wewe kama iduka kamoja tunasema Bwana, ninatuma upepo wa kisulisuli kutoka kusini na magharibi, umsombe na kumtupa baharini. Wewe ataenda baharini ila atachipua. Atachipuka na kuchipuka na mpaka wewe uelewe ya kwamba mimi siishi kwa kutazama hao, bali namtazama Yesu Kristo. Haleluya. Danieli hakutishwa, hakutishwa. Alikaa katika neno. Walipopiga marufuku ya kuomba, akakumbuka, maana walikuwa utumwani kipindi hicho. Alikumbuka Suleimani baba yake alivyoomba, sijui babu yake by that time, I don't know. Anaomba akasema, Mungu, katika hekalu hii mtu yeyote popote, hata kama amechukuliwa utumwani huko, yuko mbali ya nchi, atakapoomba kuelekea katika hekalu hili, Bwana umsikie. Kwa hiyo alipogundua wanasema marufuku kuomba, akafungua madirisha kuelekea wapi? Yerusalemu. Ana imani na maombi ya Suleiman ya kwamba alisema. Kwa hiyo anaomba, aombi maombi yake mwenyewe, hajisimamii mwenyewe, anasimamia to the ancestors, wazee wake wa imani walifanya nini? Walishaweka msingi ya kwamba popote utakapokuwa ukielekea Jerusalem, Bwana ukasikie. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akasikia. Haleluya. Na Mungu akafanya nini? Akasikia. Kwa hiyo tunaona Mungu hakuua simba. Mungu hakuua simba, ila Mungu alimtuma malaika katikati ya makano ya simba. Wale malaika ndio wakazuia simba wasiweze kufanya nini? Kwa sababu Mungu uumbaji simba nini ni kazi ya nani? Akaona kwa nini nitie hasara wakati nimeumba mwenyewe? Simba na walizevu na Danieli na mlizevu, ila na waaibisha watesi wake. Haleluya. Sasa kikatokea kimbembe, mfalme aliposema wao ndio watupwe kwenye lile. Maana unaweza ukachungulia ukasema, hawa simba wagonjwa. Yaani Danieli yuko pale lakini hawajafanya nini? Hajaula wagonjwa. Ndivyo ilivyo. Unaweza ukapita kwenye jambo watu wakasema, naona hili sio kali sana, hili jaribu. Wewe mimi nimepita kwenye kali. Hujajua wewe. Sio wewe umepita kwenye kali. Malaika alikamata makano ya simba. Sasa sikia, Daniel alipotoka na malaika walitoka. Kimbembe hicho walipoachiwa wao, Biblia inasema hawakutua hata chini. Yaani wako juu tu huko, wako juu tena wana hasira, kitoweo kimeondoka, Danieli ameondoka, waliliwa wote hawakugusa sakafu. Ndivyo itakavyokuwa, wataliwa wote hawatagusa sakafu. Wewe endelea kumwamini Jehova. Haleluya. Oh, haleluya. Niseme nini? Muda hautoshi. Niseme nini kwa habari ya Lazaro? Taarifa zimeenda kwa Yesu Kristo, Lazaro anaumwa. Yesu hakwenda. Hakwenda kwenye magonjwa. Kuna wakati mwingine jamani, mwenzani napitia hii changamoto, watu hawaji. Usiwalaumu. Hata bwana wao alifanyaga hivyo hivyo. Wakati mwingine hawaendi kwenye issue, wanakuja kwenye issue nzito. Haleluya. Hey, Lazaro anaumwa, Yesu akuja, lakini amekufa, wamezika, zimepita siku 4 ndio anakuja. Sio ukasema no, imeandikwa kiungwana tu. Bwana ungelikuwepo wasingekufa. Na wewe ungesema hivyo hivyo, si ndio? Bwana lakini Mungu alikuwa anaacha kwamba Mungu hashughuliki, hahangaiki na ugonjwa. Ugonjwa uache ufanye unavyofanya, lakini neno moja la uhakika, mimi ndio huo ufufuo. Mimi ndio huo ufufuo. Kwa hiyo hata mtu akifa, hata mkamzika mkamchimbia chini, mimi ndio huo ufufuo. When I show up, nikitaka atoke atatoka. Hakuna cha kuzuia katika jina la Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumikia na habari zake ni za amini na kweli. Haleluya. Haleluya. Muda umeisha, kwa nimalizie kwa maneno haya.
Niwaizie kwa maneno haya sasa. Tumshukuru Mungu. Naamini umenielewa, si ndio? Oh, naona labda siku nikija kwa muda mzuri zaidi nitafundisha tena, kwa sababu nimejisikia kuna hii kitu watu wa Mungu wanatakiwa waelewe. Bwana asifiwe sana. Sijazungumzia habari za Lazaro hapo, lakini nimalizie kwa mstari huu. Anasema, nikasema hivi, tunajifunza nini basi? Majaribu lazima yatakuja, tutake tusitake. Wakanani unanisikia? Utake usitake yatakuja. Ni namna gani utashughulika nayo ndio tunafundishana sasa. Ninafunga kwa jina la Yesu. Kujaribiwa ninakukomesha kwa damu ya Yesu. Ninakuzuia kama magharibi na mashariki. Unapoteza muda. Yenyewe yanaga mashariki na magharibi, yapo hapo hapo yamekuzunguka. Bwana asifiwe sana. Tufanyeje? Biblia inasema hivi, Mungu yeye hufanya mlango wa jaribu kutokea. Wakorinto, tumalizie huo mstari 10:13, Wakorintho wa kwanza. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Ili nini? Ili muweze kustahimili. Kazi ya Mungu ni kukufanya ustahimili, sio kukufanya uwe legelege. Eti kwamba kimetokea hiki, ondoa. Kwa mfano nakuja hapa speaker, Mungu sasa nini hiki? Mungu atakuona we bado. Mungu atakupa nguvu ya kukanyaga hapa na ukaruka upande wa pili ukaendelea na safari. Wakati wengine hawawezi, wewe utaweza. Haleluya. Atakupa nini? Yeye ukupa ili muweze kustahimili. Hufanya mlango wa kutokea. Hilo andiko peke yake lielewe. Hufanya mlango wa kutokea. Maana kuingia ni nini? Kuingia utaingia, ila na mlango utakuwepo. Haleluya. Kwa hiyo basi tafuta mlango. Kwa hiyo Mungu anakupa ustahimilivu. Akupa ustahimilivu utatoka. Wengi wanakufa, wengi wanashindwa, wengi wanachanganyikiwa katika wanapopita katika mambo magumu, ni kwa sababu ya kushindwa kustahimili, ni kwa sababu ya kuto kumtazama Mungu. Na ambacho nilikwambia, kumtazama Mungu. Tumtazame Mungu katika wakati wote, atakuvusha tu. Haijalishi unapitia nini. Najua kuna watu unaongea nao hapa. Haijalishi unapita katika wakati gani, haijalishi mambo yamekuwa magumu kiasi gani, mtazame Yesu Kristo, atakupa majawabu. Haleluya. Unajua wakati mwingine atasema, oh, unaweza kumtazama Yesu Kristo wakati mambo magumu, hata fedha mfukoni hamna. Nataka nikwambie, unapomtazama Yesu Kristo, akili yako inatulia. Utakuwa na uwezo hata wa kufanya kazi zako vizuri. Ukichanganyikiwa na jambo likitokea, hata kazi huwezi kufanya. Hata ofisini watagundua kwamba huyu siku hizi hizi nani productive. Unaweza ukashangaa umefukuzwa na kazi. Safari moja inaanzisha nyingine. Lakini ukitulia watakuona, huyu ndiye mwenyewe super, mpeleke na huku, mpeleke na huku, kwa sababu hajachanganyikiwa. Ndivyo Yesu anavyofanya. Hata kuletea fedha kama fedha, atakupa uimara wa kustahimili. Katikati ya moto unatengeneza fedha, katikati ya moto unaponya watu, katikati ya moto, haleluya, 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 oh haleluya. Unaweza ukashangaa katikati ya simanzi ulionayo, wewe ndio unafariji watu, na unawafariji mpaka wanasema, oh, haleluya. Kumbe wangejua unayoyapitia wewe wangechanganyikiwa. Huyo ndiye Bwana ukijifunza kwake. Katikati ya moto unatoa majawabu, katikati ya milima unawavuta watu wanasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Simame, simame, tusimame, muda wetu umekwisha. Haleluya, haleluya. Huyo ndiye Mungu. Lazima umuelewe mtu wa Kanaani, lazima umtambue anavyofanya kazi. Hata hangaika na vitu vinavyokutesa hivyo. Wewe ndio umekuwa unaomba Mungu avifagilie mbali, na unasema sasa katika jina la Yesu ninatuma upepo uvifagilie mbali. Achana navyo, wacha hata kama vinaongezeka, wacha viongezeke, lakini wewe chagua Bwana kuongezeka ndani yako. Kama jana ulikuwa kadoti, leo uwe duara. Kama juzi ulikuwa duara, leo uwe lijua likubwa. Chagua Yesu aendelee kuwa mkubwa katika maisha yako. Hayo majaribu hata yaongezeke, yache yaongezeke, yaache yaongezeke, yaache yaongezeke, lakini wewe mruhusu Yesu aongezeke katika maisha yako. Haleluya. Ruhusu Yesu aongezeke katika maisha yako. Ruhusu Yesu aongezeke. Yesu akiongezeka, hata wakina Nebukadneza wakiongezeka, mafarao yakiongezeka, wache waongezeke, watakutana na yeye mwenyewe uliyeruhusu aongezeke katika maisha yako, na utajikuta unakwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Atakwambia vita sio vyako mwanangu, vita sio vyako, ni vyangu mimi, usiingilie. Akisema ni vyangu, mwachie mwenyewe. Ana namna za ajabu.
Kuna siku alituma malaika, walikuja na mawe, walikuwa wanaponda maadui wa Israeli. Atawarushia mawe, anajua yeye. Akiwachimbia shimo kama wakina Kora, anajua yeye. Wewe sema, Baba, nataka uongezeke ndani yangu, uwe mkubwa ndani yangu. Sasa Mungu gani awe mkubwa ndani yako ashindwe na Nebukadneza? Huyo atakuwa sio Mungu ninayemhubiri. Akiwa mkubwa ndani yako, hakuna kitakachosimama mbele yako. Haleluya. Ondoa muda, ondoa muda. Muda usikutishe kwamba nilifikiri labda jana au juzi. Hiyo isikupe shida. Wewe mtazame Bwana. Inua mikono yako juu. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Mmenielewa watu wa Mungu? Mmeelewa maneno haya?